Hi everybody, welcome again to this channel. Today we are going to look at Swahili phrases for practicing speaking the language fluent. You are all Swahili speaking practice. Kurwa, habari za leo. Kurwa, how are you today? In Swahili, the name Kurwa is for twins. The older one is called Kurwa and the young one is Doto. So Kurwa, habari za leo, this is a kind of greeting. It means Kurwa, how are you today? Mimi si jambo, Juma. I am fine, Juma. Nimefurahi kukuona baada ya muda mrefu sana. I am happy to see you after a very long time. Nimefurahi is I am happy, kukuona is to see you. Baada ya muda mrefu sana is after a very long time. Unaishi maeneo haya? Do you live around here? Ndiyo, ninaishi mwisho wa mtaa. Yes, I live at the end of the street. Karibu mtaani kwetu. Unaonaje eneo hili? Welcome to our street. How do you see this area? Ninapenda sana hili eneo ni tulivu. I like this area. It is very calm. Vipi kuhusu kazi yako? Bado unafanya kazi kiwanda cha bia Tanzania? This is a question posed to Juma when talking to Kurwa. And this question means, what about your job? Do you still work with the Tanzania Breweries Limited? Ndiyo, bado nafanya kazi nao. This is the reply, which means yes, I still work with them or I still work for them. Sasa hivi umetoka wapi? Where are you coming from now? Nimetoka sokoni or nimetoka marikiti. Sokoni is from the market. Nimetoka sokoni is I am from the market, or nimetoka marikiti, I am from the market. Tanzania mainland Swahili speakers mostly use the word sokoni, but Swahili speakers from Zanzibar, they use the word marikiti to mean market. Mimi pia nakwenda sokoni kununua matunda, mboga, viungo vya chakula na mafuta ya kupikia. Here it means I am also going to the market to buy, not to but, to buy fruits, vegetables, spices and cooking oil. Mimi pia is I am also, mimi pia nakwenda sokoni, I am also going to the market. Kununua, to buy, matunda, fruits, mboga, vegetables, viungo vya chakula, spices, and mafuta ya kupikia is cooking oil. Je, bado unapenda kusoma vitabu? Do you still like reading books? Ndiyo, bado ninapenda kusoma vitabu. Wiki hii nimesoma vitabu viwili. This sentence means yes, I still like reading books. Ndiyo, bado ninapenda kusoma vitabu. Yes, I still like reading books. Wiki hii nimesoma vitabu viwili. This I have read two books this week. Vitabu viwili is two books. Vizuri, hongera. Good, congratulations. Vizuri is good and hongera is congratulations. Je, tunaweza kukutana baadaye wiki hii? Can we meet later this week? Ndiyo, ningependa. Yes, I would like to. Sawa, basi tukutane tunywe kahawa. Meaning, okay, let us meet and drink coffee. Ukipenda pia tukimaliza kahawa tunaweza kwenda kucheza mpira wa kikapu. If you like, we can go and play basketball after drinking coffee.
Basketball is mpira wa kikapu in Swahili. Kahawa is coffee. If you like is ukipenda. If someone asks, tell you ukipenda, it means if you like. Sawa, lakini siku nyingine tupange kwenda kutembea katika maeneo ya asili. Okay, but next time. Here the meaning in English is next time, but in Swahili it's like saying next day, siku nyingine. But the right way to use is next time. Sawa, lakini siku nyingine tupange kwenda kutembea katika maeneo ya asili. Okay, but next time we can plan to walk around areas with nature. Napenda kutembea maeneo yaliyozungukwa na miti, ndege na mito. I like walking in areas that are surrounded by trees, birds and rivers. I like walking in areas is napenda kutembea maeneo. In areas that are surrounded is maeneo yaliyozungukwa na miti is trees, ndege, birds and mito is rivers. Oh, mimi napenda kuwa katika fukwe za bahari. Oh, me, I like being along ocean beaches. Fukwe is beach or beaches in Swahili. So for singular and plural, it is the same word, fukwe. So fukwe can be a beach or beaches. Ocean is bahari. And bahari also is just bahari for singular and plural. Kuhusu vyakula, je, unapenda nini? What about food? Which one do you like? Ninapenda, I like wali, rice. So in Swahili, rice can be wali or mchele. Wali is cooked rice and mchele is uncooked rice. So there are different names in Swahili for if it is uncooked it's rice, but after being cooked it's wali. Maharage, beans, uji, porridge, maziwa, milk, mayai ya kuchemsha, boiled eggs. Mayai is eggs. Yai is egg. Maembe, mangoes. Embe is mango. Maji baridi, cold water. Maji is water. Ndizi, bananas. Parachichi, avocado. Mananasi, pineapples. Or nanasi is pineapple. Parachichi is singular and maparachichi is plural. Samaki wa kukaanga, fried fish. Samaki in Swahili is fish in English. That is it for today. I hope this will help in practicing Swahili more when meeting Swahili speakers. Please don't miss other coming videos. Thank you.